Masuala muhimu yanakuja mwishoni mwa mwaka. White House ya Biden inapima kupeleka mifumo ya makombora ya Patriot nchini Ukraine kupambana na uvamizi wa Russia. Balozi wa Ukraine nchini Marekani amekiambia kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week jana kwamba msaada huo ni muhimu.
There is a massive attack on civilian infrastructure.
Kuna shambulizi kubwa kwa miundombinu ya raia. Asilimia 50 ya nishati imeharibika katika gridi ya usambazaji nishati. Lazima tusitishe hili na njia pekee ya kufanya hivi ni kuongeza idadi ya mifumo ya ulinzi wa anga kila mahali nchini Ukraine.
Wabunge wa Marekani pia wanakimbizana kumaliza mwaka kwa kupitisha sheria ya ufadhili wa serikali kuu kwa mwaka huu wa fedha, lakini wameshindwa kufanyia kazi suala la mageuzi ya uhamiaji, wakati ambapo sheria ya 42, sera ya enzi ya COVID, iliweka masharti kwa uhamiaji. Sheria hiyo inafikia hatima yake siku ya Jumatano.
Title 42 inahitaji kuongezewa muda mpaka tupate mageuzi ya kweli ya uhamiaji.
Warepublican wanaonya kuondolewa kwa viwango vya uhamiaji huenda kukasababisha mzozo kwenye mpaka. Mbunge wa Texas amekiambia kituo cha televisheni cha CBS katika kipindi cha Face the Nation kuwa hali ni mbaya sana.
It's a hurricane of
Ni kimbunga cha wahamiaji na kila mtu atahisi matokeo yake.
Na kamati inayochunguza shambulizi la Januari 6 mwaka 2021 kwenye jengo la bunge la Marekani pia itatoa ripoti yake ya mwisho wiki hii. Mwanachama wa kamati hiyo Adam Schiff amekiambia kituo cha CNN katika kipindi cha Inside Politics kwamba mashtaka yanatarajiwa kufunguliwa.
I think that the evidence
Nadhani ushindi upo kwamba Donald Trump alitenda makosa ya uhalifu kuhusiana na juhudi zake za kutaka kubadili matokeo ya uchaguzi. Akiangalia hilo kama mwendesha mashtaka wa zamani, nadhani kuna ushahidi wa kutosha kumshtaki rais.
Bunge la Marekani lina siku 5 tu kufanya kazi katika mwaka huu. Mwezi Januari bunge jipya litaapishwa huku wa Republican wakiwa na wingi katika baraza la wawakilishi la Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Khadija.